Mama Kambo hana habari.
Mama Kambo hana habari.
We mama Kambo hana habari.
Mama Kambo hana habari.
We sukari imepanda. Sukari imepanda.
Mama Kambo hana habari.
We mchele umepanda.
Mama Kambo hana habari.
Mafuta yamepanda.
Mama Kambo hana habari.
We tozo kila kona.
Mama Kambo hana habari.
Bandari imeuzwa.
Mama Kambo hana habari.
Mkataba wa milele.
Mama Kambo hana habari.
Nchi yetu hii ingekuwa na watu ambao wanajitambua katika ufahamu wao, ama ingekuwa na wachungaji ambao wanajitambua kwamba hawakuja duniani kwa ajili ya mambo yao, bali walikuja duniani kwa ajili ya yule aliyewatuma, yule aliyewaagiza. Kila mmoja angefikiri hivi, basi dunia yetu hii na Tanzania yetu hii isingekuwa hivi ilivyo. Iko hivi ilivyo kwa sababu kila mtu ameshindwa kujua jukumu lake ni lipi. Kila mmoja amekuwa akiponya maisha yake. Unaona, kwa mfano hawa watu Chadema wanaandamana. Wanapoandamana si kwamba wewe utakuwa salama. Vita ikitokea si kwamba wewe utakuwa salama, hautakuwa salama. Sasa unapoona mambo kama haya, hawa wanapiga kelele, wanadai haki, na wengine hawa CCM wao wako wamekaa katikati, yani wao ndo wakubwa, wanaombwa haki lakini hawataki kutoa haki. Mtu wa Mungu anatakiwa aingie wapi? Anatakiwa aingie mahali ambapo hawa wanapoomba haki, basi upande wa pili mtu wa Mungu anakaa nao hawa wengine, anaanza kuambia jamani, sikilizeni hawa watu wanahitaji vitu gani, ili angalau hivyo vitu tuvirekebishe, tuendelee na amani, nchi yetu ili iwe na amani. Lakini kama itatokea watu ambao tupo tu tukishasoma maandiko na kuchuma sadaka na kula tu, basi ndio tumetosheka hivyo na kusomesha watoto, hiyo ndio imekwisha hiyo, basi niwaambie nchi yetu hii itakuwa vibaya sana. Isaya 56 mstari wa 10 inasema wachungaji hawa ni mbwa bubu wasioweza kubweka, ni watu ambao hawawezi kulifahamu neno, kusema njoo tule kama jana. Yaani wao hawana wazo la kwamba namna gani nchi itakaa salama, kwa sababu mtu wa Mungu ni mlinzi siku zote. Biblia inasema katika Mathayo 5 mstari wa 8 wa 9 anasema kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi. Mtu wa Mungu ni mpatanishi. Heri wapatanishi, kwa sababu huyo mpatanishi atawafanya hawa watu waelewane, ule uhasama ambao walikuwa nao waachane nao, kwa sababu sisi kama sisi au Mbarikiwa kwa mfano anapiga kelele makusudi ili kushtua akili za watu wale wanaofanya vibaya, wafanye vizuri, wabaki na heshima yao, warudi kwenye nafasi zao, wakae kwenye nafasi zao huku wakiheshimika, sio wakae kwenye nafasi huku wamelazimisha. Ukiongea mambo kama haya tayari umeshaingia hatarini kwamba unaongea sana, inabidi utulie mahali, uwekwe ndani mahali. Sasa mimi naongea kama mtu wa Mungu ambaye natamani, Biblia inasema heri wapatanishi. Angalieni hawa Chadema wanalilia nini? CCM wao wamebana vitu gani? Sasa hivyo vilivyobanwa wao wanalilia kitu gani? Viachiwe vyote kwa pamoja ili mupatane, muanze kwenda kwa mtazamo mmoja. Tukiona maendeleo yanaenda kwa pamoja, hakuna mtu atakayepiga kelele. Tutapiga kelele hivi kwa sababu wanaona hey, hao wamekula sana, hao wamekula sana. Saizi hakuna mtu anayelilia wajibu. Saizi kila mtu analilia nafasi, na analilia nafasi ile ili apate mshahara. Akipata mshahara basi ale, ajenge, ajitajirishe, basi ndio hivyo tu, mtu anang'ang'ania hicho tu. Hujui kwamba wewe ni mwanadamu uuchi, hata kama una mali nyingi uuchi, bado ni masikini, hauna kitu. Hujui Biblia inasema ingawa wasema umejitajirisha, lakini hujui kwamba uchi, umaskini, huna kitu. Laiti ungejua, ungefikiri kutenda yaliyo mema, ungejua namna ya kuwekeza. Uwekezaji halisi ni ule wa kuwekeza mema kwa watu. Kama kuna vitu vyovyote unavyo, kama kuna mambo yote unayofanya, wekeza kwa watu huo wema. Hata ukifa jina lako litabaki na heshima. Lakini ukijiwekeza sana wewe ukajitajirisha kwa mengi, kumbuka na wewe hautakuwepo katika dunia hii. Watu wanaokukemea na kukuonya, jua wanakupenda, sio wanakuchukia.
Lakini utazungukwa na wanafiki kadha wa kadha, watakwambia hawa watu wanakuchukia bwana, hawa wanakuchukia bwana, hawa wanakuchukia bwana, ndio maana wanafanya hivi bwana, funga, weka ndani, fanya hivi. Kumbe hapana, sio hivyo. Anasema kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Sasa wewe leo hii ukashangilie tu kwa sababu washirika wanaongezeka, sadaka zinaongezeka, mpaka unasahau wajibu wako kwa Mungu, kwamba Mungu amekuweka duniani ili ufanye nini. Watu wa Mungu, tuko duniani tunapita. Hakuna maisha ambayo mtu ataamua kuishi milele kwamba mimi hapa nilipo nitaishi milele. Hapana, kila mmoja haujui siku wala saa. Ingawaje utajilinda, utajaribu ujilinde, ujilinde, lakini itafika mahali itashindikana kujilinda. Kuna vitu ambavyo utaweza kufanyiwa kwa namna yoyote ile, Mungu akaamua kuacha mlango ukafanyiwa kwa vyovyote vile. Sasa sisi kama watu wa Mungu ni lazima tusimame, tukemee ubaya na uovu unaoendelea. Yaani mtu anapoanza maandamano, we hautapona. Yawezekana mtoto wako atakuwa anatoka mahali anaenda mahali pale, risasi itamlenga kama Akwilina alivyofanyiwa. Yaani maandamano yanapoanza hapa na hapa, yaani usije ukawa unafurahia tu unasema hebu acha waandamane. Hao watu unapoona wanaandamana, ina maana kuna vitu wanavidai. Ninaposema hivi simaanishi mimi ni Chadema, mimi sina chama chochote. Unapoona mtu anaandamana ujue pana kitu. Sasa kama pana kitu, wewe unayeitwa mzazi ambaye ni mtawala, jaribu kufanya hayo mambo ili mtoto asilalamike, mtoto asihuzunike. Kama kuna kitu anadai, hebu mpatie, kama ni haki yake mpatie, kwa sababu anaona kabisa hii ni haki yangu, nimeshakuwa mtu mzima, anajitambua, hii ni haki yangu, mwachie. Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao ufalme wa Mungu ni wao. Tunaposema ufalme wa Mungu ni wao, unatutania sana walokole. Milokole haina akili. Haya, una akili uliyojitajirisha, una mali nyingi ndugu, umejenga sana lakini unalala chumba kimoja. Umejitajirisha kila kitu, kila sehemu nakufahamu, jina lako umeandika kwenye hoteli na makona yote, ndio unafahamika kwamba wewe ni tajiri. Lakini mimi nikwambie, umasikini, huna kitu. Asante.